Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea katika bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri mara baada ya msimu wa mwaka 2023 2024 kumalizika kuelekea katika msimu mpya 2024 2025. Fahamu kupitia bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba siku ya leo wameweza kukaa kikao kizito kuzungumzia kuelekea msimu mpya 2024 2025, hususan suala la usajili, wachezaji watakao kwenda kuondoka, viongozi ambao watakwenda kuongezwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo siku ya leo ngoja tukakufahamishe kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika kikao cha bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba, ambapo kwa upande mwingine Simba kwa sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo wanataka kuviweka sawa kabla ya kurejea msimu wa mwaka 2024 2025. Fahamu Simba wameweza kukaa kikao na kuweza kudiscuss jinsi gani ambavyo watakwenda kuuvunja mkataba wa Pa Omar Jobe. Fahamu Pa Omar Jobe ni mchezaji ambaye alisajiliwa katika dirisha dogo la usajili na alisaini kandarasi ya miaka miwili kuitumikia Simba, na inakadiriwa kwamba ili Simba waweze kuachana na mchezaji huyu wanahitajika kumlipa fedha nyingi kwa ajili ya kumvunjia mkataba. Kwa hiyo Simba hawana mpango wa kumbakisha Pa Omar Jobe. Za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu atakwenda kutolewa kwa mkopo ama atakwenda kuuzwa. Kwa hiyo Simba wameshamjulisha mchezaji huyu kwamba atafute timu nyingine ambayo itapeleka ofa Simba ili aweze kuachiwa kuondoka. Kwa hiyo ndio hivyo, sakata la Pa Omar Jobe ni kwamba Simba hawapo tayari kuwa naye msimu ujao na watakwenda kumvunjia mkataba ama watakwenda kumtoa kwa mkopo ama kumuuza, na wapo tayari kumvunjia mkataba kwa sababu watalipa fedha nyingi. Lakini kwa upande wa Freddy Michael Korban, Freddy Michael atakwenda kusalia ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kwa mujibu wa kikao ambacho kimeweza kufanyika ndani ya klabu ya soka ya Simba. Na kwa upande mwingine mchezaji huyu Simba atakwenda kumletea mshambuliaji mwingine ambaye atasaidiana naye. Lakini kwa upande wa Chama ni kwamba Chama kupitia bodi wameweza kufikia makubaliano kwamba mchezaji huyu wanakwenda kumwongezea mkataba ambao kwa upande mwingine wanaamini mchezaji huyu kuelekea katika kombe la shirikisho atakuwa na msaada mkubwa na mchango mkubwa ndani ya kikosi cha Simba, kwa sababu Chama ni mchezaji ambaye pia mwenyewe mapenzi yake yapo Simba Sports Club. Kwa hiyo kuhusiana na swala Chama kuhusishwa kujiunga na upande wa pili wa Simba ambao ni Yanga, basi hilo alipo na kwamba Chama anakwenda kusalia katika squad ya Simba kwa sababu atakwenda kupewa mkataba wa miaka miwili. Lakini kulikuwa na taarifa kuhusiana na golikipa Ayubu Lakred. Sasa fahamu ni kwamba golikipa Ayubu Lakred anarejea kwao nchini Morocco kwa ajili ya kwenda kupumzika kidogo, lakini akiwa kule nchini Morocco basi moja kwa moja atakwenda kuamua hatima yake mwenyewe kama atasalia Simba ama ataondoka, kwa sababu mkataba wake na Simba umemalizika Ayubu Lakred. Sasa kilichopo ni kwamba tayari Simba wameshampa ofa ya mkataba mpya. Kwa hiyo mkataba huu mchezaji huyu anaondoka nao akiwa nao mkononi, huku akifikiria kwamba anasaini Simba ama anakwenda kuondoka. Kwa hiyo kwa Ayubu Lakred kwa sasa sakata lipo mikononi mwake, ni kwamba mchezaji huyu Simba wameshampa ofa yao, ni kwamba yeye ataamua mwenyewe kubaki ama kusalia Msimbazi. Lakini kitu kingine ambacho bodi imeweza kudiskasi ni kwamba kuelekea msimu ujao 2024 2025 klabu ya soka ya Simba inafikiria kumwachia Juma MGUNDA kuwa kocha mkuu ambaye kwa upande mwingine atakwenda kukiongoza kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika mechi za ligi kuu ya NBC na katika mashindano yale yote ambayo Simba watakwenda kushiriki. Kwa hiyo Juma MGUNDA anapewa chapuo kubwa kwamba yeye ndiye ambaye atakwenda kuwa kocha mkuu na Simba mipango ya kumtafuta kocha mwingine kwa sasa ndani ya klabu hiyo imeweza kusimama. Kwa hiyo kikosi cha Simba msimu ujao kitakwenda kuongozwa na Juma MGUNDA sambamba na Selemani Matola. Na kwa upande mwingine kupitia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji, kwa upande mwingine atatarajia kukaa na bodi kwa ajili ya kuweza kudiscuss mambo mengine kuhusiana na mwenendo wa klabu ya soka ya Simba. Lakini tunakudokeza jingine ni kwamba Simba katika usajili watakwenda kumsajili fullback wa kushoto ambaye atakwenda kumpa changamoto Mohamed Hussein. Kwa hiyo tunaona ni miongoni mwa vitu ambavyo Simba wameweza kuvidiscuss katika kikao cha bodi ambacho kimeweza kukaa siku ya leo. Tuambie neno la comment kwa upande wako kuhusiana hiki ambacho kimeweza kujiri. Je, kubaki kwa Mgunda, kuhusishwa kwa Ayoub Lakred kusalia Chama na kuondoka kwa Pa Omar Jobe, wewe taarifa hizi umezipokea vipi? Comment katika comment hapo, ni wapi Simba ambapo wanahitaji kufanya maboresho ya usajili msimu ujao? Ka comment katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.